Katika maisha kuna vita nyingi tunapigana nazo, ila viongozi wa dini ni moja kati ya watu muhimu sana. Mimi nilikata tamaa na ilikuwa ni moja kati ya sababu kubwa ya kurudi Dodoma. Nilikuwa nimesharudi kwa sababu nilikuwa nimesha give up na sanaa, nilikuwa nimesha kata tamaa kuona kwamba naweza nikafika. Na kuna mara nyingine ni wewe unajiona, kuna mara nyingine unadogoishwa na aina ya watu ambao ni wapinzani wako wanakuaminisha kwamba haujapiga hatua yoyote. Lakini nimeshangaa sana. Mimi nilivyoenda Dar es Salaam nilishangaa kukuta ni watu wengi sana ambao walinipa vitu, walitoa nafasi, walitoa stage, walitoa namna ambavyo unaweza ukaenda. Kwa hivyo ni kweli nilikuwa nimekata tamaa, ni kweli nilikuwa nimesha rudi kabisa, na nilikuwa naona kama habari yangu na sanaa imefikia mwisho. Imefikia mwisho. Kwa nilikuwa naishi maisha ya kawaida. Nilikuwa silindi brandi, nilikuwa nakula popote, nilikuwa sichani nywele. Yaani nilikuwa just a person, unajua. Lakini nilifikia kwenye nafasi ambayo ilitokea katika namna ya ajabu, mimi ningesema hivyo. Muone, na ndio maana mara zote nimejaribu kwa nguvu zangu zaidi ya miaka kadhaa, yani labda kumtafuta Mwijaku, kumtafuta labda Baba Levo na kutafuta wengine, umeona, lakini Mungu alikuja kutumia yani habari ambayo ilitokea ya mambo ya kiatu Geita kabisa. Na ndio maana nikajua ya kwamba unaposhindwa katika njia zako, pale unapoishia ndio Mungu anapoanzia. Wewe unaweza ukachunguza njia zako, lakini njia za Mungu hazichunguziki. Wewe unaweza ukawa na watu wako kwamba bwana, mimi na watu wangu 8 na mheshimiwa fulani, nina fulani ambaye yuko kwenye sanaa na fulani ambaye yuko kwenye kitu gani, lakini Mungu ana watu wote. Kwa hivyo Mungu anaweza akamuinua mtu ambaye hujamtarajia, hujamtegemea. Nimefurahi sana kuanza kupata nafasi nzuri na nafasi kubwa ya kupata ubalozi wa Spring Hill Academy.